Sina baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi. Sina hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo ni siku nyingine, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata simu kama ilivyo kawaida, majirani, wananchi wanapopata jambo au tatizo au mtoto anayefanyiwa ukatili au mtu yeyote ambaye ana shida, wamekuwa wakiwasiliana na sisi. Kwa hiyo tumepata simu kutoka kwa mdau akitueleza kwamba kuna mtoto ambaye anapitia changamoto kubwa, na ndio maana siku ya leo tumeweza kufika hapa ili tuweze kumuona huyo mtoto na tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza kumsaidia sisi kama wananitetee, kama wafanyakazi wa jamii, kama wanafamilia na kama mbeleko ya jamii. Tuongozane. Lakini namshukuru mwenyeji wangu ninaye hapa ambaye yeye ndo ametupokea na yeye ndo anayetupeleka tunapostahili kwenda. Habari yako dada?
Salama, habari za uzima.
Salama. Mimi nadhani unanifahamu na asante kwa kupiga simu. Hebu tueleze ni nini haswa ambacho kimetokea unakotupeleka?
Yaani pale juu jirani kwangu kuna mama mmoja anapanga pale. Akatokea jirani yake akaja kunifuata mimi hapa kama balozi. Akaniambia pale kuna mama mmoja.
Kumbe wewe ni balozi?
Ndio. Kuna mama mmoja akaniambia pale kwenye ubalozi wako kuna mama mmoja ameacha amechoma mtoto akamfungia ndani akaondoka. Sasa mtoto ana hali mbaya, tunaomba wewe kama balozi uende ukamuone. Ndio nikaenda nikamuona, nikakuta kweli mtoto ana hali mbaya. Nikaenda nikachukua nikaenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti nikaomba kutoa kama taarifa. Nikaomba atoe, nipe na nikatafuta utaratibu wa kupata namba yako. Ndio nikapewa namba yako, nikakupigia.
Tunakushukuru sana na ukweli amepiga simu leo na tumeweza kuondoka leo leo kuja baada ya kusikia hali kupata picha ya mtoto jinsi alivyo, na tunamshukuru sana. Yeye ni kiongozi, lakini ni kiongozi ambaye pia anajali nyumba zake 10, kwa sababu ni viongozi wengi ambao tunakwenda kwenye kaya tunaambiwa hata kiongozi wa kaya ile hajui kinachoendelea kwa muhusika ambaye aidha ni mgonjwa au ni mtoto ambaye anafanyiwa ukatili. Unaitwa nani?
Naitwa Edita Joram.
Asante sana Edita, tunaweza kwenda sasa.
Amina.
Shogangu ni karibu bado tunapanda mlima?
Ni kidogo tu hapo.
Manake nishapandishwa milima, nikisha naona mlima hivi.
Sio mbali sana.
Haya. Hamjambo? Mambo?
Mayatima wasona baba wala mama.
Jamani, mimi nikishaona haya mawe tu naanza kupata hofu. Maanake kama ni kupanda milima nishapanda milima inavyotoshekana kabisa. Okay. Mimi mlima kidogo tu naanzaga kuhema. Sisi kwa sababu sifanyi mazoezi.
Kwa yote ulowatendea, nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Lakini hapo tumeshapanda kamlima karefu, ila wananiambia ni hapo tu. Ni hapo eti mtoto. Wewe, ni hapo tu. Wewe. Ni wapi?
Hapo hivi.
Tumefika? Okay. Aise, ngoja kwanza nipumzike. Hapana, kwa kweli. Kamlima ni kadogo. Lakini nyie mmezoea bana. Okay, mtazamaji, ndio tumefika eneo husika. Habari? Kwa habari ya kwako.
Ngoja nikusogelee kabisa ili tusikilizane, si ndio? Habari dada.
Nzuri.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Malaiti.
Machi, mbona umejishika tama? Okay, tumefurahi tumekukuta huko kwenye chumba cha mtoto ambaye tumeambiwa ameumizwa. Wewe ndio mamake?
Mi sio mama yake.
Wewe ni nani yake?
Mi ni jirani tu.
Mamake bado hajarudi?
Yumo ndani.
Amesharudi. Na mtoto aliyeumizwa
Yumo ndani pia.
amepelekwa hospitali?
Sijajua.
Alivyoondoka uliwasaidiaje watoto?
Mi ndo nimekuja sasa hivi tu kuja kumuona. Baada ya kusikia tu kwamba kuna mtoto kaumia ndo nikaja kumuona basi.
Wewe ni jirani yake?
Mi ni jirani.
Okay. Na umemwonaje mtoto?
Labda jionee tu na wewe maana siwezi kusema zaidi.
Basi mtazamaji, bahati nzuri tumefika, tumeambiwa na mama amerudi. Kwa hiyo tutamwona mtoto alafu mengine ataendelea. Hodi. Hodi. Amjambo jamani. Asante. Natamani utoke nje, unaweza?
Mama mtoto.
Wote. Njoni wote. Hujambo toto?
Shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Gifti.
Umefanya nini?
Nimeungua.
Nani amekuunguza?
Mama.
Kwa nini? Gifti.
Be.
Kwa nini mama amekuunguza? Mtazamaji, tumefika kwenye familia hii. Mwangalieni huyu mtoto. Mtoto ameungua mdomo wote, ameungua sehemu zake za mwili, shingoni, mikononi, ameungua. Mtoto ameungua. Sehemu gani tena alikuunguza?
Basi.
Huko miguuni, mwilini. Kwa nini alikuunguza? Ulikosa nini Gifti?
Nilimkosea.
Ulikosea nini niambie? Alikuunguza na nini?
Na kisu.
Kisu.
Ndiyo.
Alikipasha kwenye moto alafu ndo akakubandika?
Ndiyo.
Kwa nini haukupiga kelele watu kukusaidia? Haukuwa unalia?
Nililia.
Na usoni macho yamevimba, ilikuwaje?
Ndajua kuwa ananipiga.
Alikuwa anakupiga na nini?
Alikuwa ameshika fimbo na kisu.
Na kisu.
Ndiyo.
Baada ya kukupiga alikuacha akaenda wapi?
Alitoka akaenda Usagara.
Amelala huko huko.
Ndiyo.
Akarudi lini?
Alirudi jana.
Alilala huko siku ngapi?
Alilala siku moja.
Wakati alilala huko mlikula nini?
Alikuwa ameacha amenipikia wali.
Na aliona ulivyokuwa umeumia?
Ndiyo.
Alikupeleka hospitali? Alifanyaje? Alikupa dawa?
Alikuwa ananipaka tu dawa.
Dawa gani?
Kuna dawa ya kuungua ndo alikuwa ananipaka.
Alishawahi kukupiga hivi tena kipindi cha nyuma?
Hamna.
Na huwa amekuwa akikuchapa na nini siku nyingine?
Siku nyingine huwa ananichapa na fimbo.
Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Shule gani?
Ya Manolo.
Una siku ngapi hujaenda shule?
Siku mbili.
Kwani alikuchapa lini?
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Kwa hiyo tangu Alhamisi ya wiki iliyopita hujaenda shule.
Hii ambayo tukwenda shule.
Pole.
Asante.
Umesema unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Sasa darasa la 4 si ndio mnafanya mitihani ya moko na mitihani ya taifa?
Ndiyo.
Sasa hizo siku zote ambazo hujaenda shule hautafeli.
Darasani unakuwaga mtu wangapi?
Siku nyingine huwa nifuatii matokeo.
Siku nyingine mama hafuati matokeo.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata hujui unakuwaga wangapi.
Ndiyo.
Unapenda shule?
Ndiyo.
Na unaona kwa malezi ya mama anaweza akakulea mpaka ukamaliza shule vizuri? Mtazamaji, inaonekana mtoto anaogopa kuongea kwa sababu mama yake yupo, lakini inavyoonekana mama ni mkatili sana. Tutakwenda kuzungumza na mama.
Ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee.
Pale ulikuwa huwezi kuongea kwa sababu mama anakusikia, si ndio?
Mna.
Kwa sababu baadaye atakuchapa, si ndio? Huko mgongoni alikupiga na nini?
Alikuwa ananichapa na fimbo.
Fimbo ya aina gani?
Ilikuwa fimbo, ilikuwemo fimbo ndani.
Ameificha kule ndani?
Aa.
Iko wapi?
Ilikuwepo ni bomba.
Hiyo bomba iko humo ndani?
Ndiyo.
Bado iko kule ndani eh?
Ndiyo.
Tukishaondoka mama akishashuka kule chini sasa hivi utaenda kuitoa unionyeshe.
Ndiyo.
Na huku kwenye kifua amekupiga na nini? Hiyo hiyo bomba.
Alikuwa anipige kwenye kifua. Alikuwa na
Hapa kwenye kifua hapa kwenye hili kovu hili alikupigaga na nini hapa?
moto.
Na moto.
Ndiyo.
Ni siku nyingi.
Ndiyo.
Kwa nini hapo alikuchoma tena?
Eti kuna siku hela ilipoteaga ndani, nilipotoka shule ndo akaja akanichoma.
Alitumia kisu.
Ndiyo.
Ilipotea shilingi ngapi mama?
Ilikuwepo eti ni 500.
500 tu akakuchoma hivyo na kisu.
Ndiyo.
Baadaye alikupeleka hospitali. Anakupaka madawa gani? Ya majani au dawa za hospitali?
Ilikuwepo dawa.
Za majani au za hospitali?
Ilikuwemo dawa ndani.
Ambayo ni ya hospitali. Babako yuko wapi?
Simjui.
Haumjui babako?
Ndiyo.
Hujawahi kumuona kabisa?
Ndiyo.
Usilie, sawa eh? Gift usilie. Na yule mdogo wake baba mdogo wako yule ni babake ni nani?
Mwenyewe simjui.
Kwa hiyo hakuna anayemjua babake.
Ndiyo.
Wewe unavyoona mama ana uwezo wa kukusomesha mpaka umalize darasa la 7 vizuri?
Hamna.
Kwa nini?
Ananinyanyasa na kunipiga sana.
Na anakupiga kila siku.
Ndiyo.
Na yule mdogo wake naye anampiga?
Aa.
Ni wewe tu?
Ndiyo.
Na ni kazi gani unafanya huko ndani, unamsaidia kazi gani?
Naoshaga vyombo, napanga ndani, siku akiwa amechoka tunapika tunakula.
Kama rais wa Tanzania yule anaitwa nani? Unamjua rais wa Tanzania?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Samia Suluhu Hassan.
Kama Samia Suluhu Hassan anakuangalia sasa hivi ulivyoumia, unamwambia nini? Kwa sababu na yeye ni mama. Unamwambia nini?
Awajibu mama.
Amwadhibu mama.
Ndiyo, akiwa ananitesa kila siku.
Na anakupa chakula unakula na shiba kweli?
Ndiyo.
Okay, usiogope, uko na sisi, hawezi kukupiga tena eh?
Ndiyo.
Okay, unataka tuondoke na wewe au unataka tukuachie mama?
Muondoke na mimi.
Tuondoke na wewe.
Ndiyo.
Utamsamehe mama yako kwa sababu ni mama eh?
Ndiyo.
Na mama tutamwambia asikupige tena eh?
Ndiyo.
Umesema kwenye macho alikupiga na nini?
Alikuwa na Ndo alikuwa ananichoma ile, ndo akanichoma kwenye jicho.
Ulikosea nini kikubwa kabisa? Nini ambacho ulikosea? Uliiba tena 500? Ilikuwa ni nini shida?
Eti kisa eti nilienda kuambia hapo chini eti mama ana roho mbaya.
Ulienda kuambia pale chini mamako ana roho mbaya anakupiga, alafu ndo akamwambia?
Ndio. Eh.
Alivyokuja akakwambia, kwa hiyo na sasa nakuonyesha roho yangu mbaya vizuri, si ndio?
Ndio.
Ndo akaanzia wapi? Unaungua mikononi, kifuani, mgongoni, mdomoni, kwenye mashavu, shingoni, masikioni. Alianzia wapi kukuchoma?
Alianza kwanza kunipiga, akachukua kisu akaweka kwenye moto, ndo akaanza kunichoma.
Pole mama, eh?
Asante.
Tutaenda hospitali, eh?
Ndio.
Sema mimi naitwa nani? Unanijua? Sema Mami Flora.
Mami Flora.
Basi kuanzia sasa mimi utaniita mami, eh?
Ndio.
Mpaka upone.
Ndio.
Haya, kaa hapo hapo. Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunaambiwa mtoto ni sisi wakina mama tunazaa kwa uchungu, lakini wakati mwingine wallahi uchungu unapotea na tunajisahau. Huyu mtoto wa mgongoni, tumboni, mwili wake wote umeadhibiwa kwa moto, umeadhibiwa kwa fimbo na macho yamevilia damu. Sasa hebu tukaongee na mama yake.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote.
Niko na mama yake. Kiukweli nimeangalia hali aliyokuwa nayo mtoto, jinsi ambavyo mdomo umeungua, jinsi ambavyo ameunguzwa kwenye masikio, jinsi ambavyo ameadhibiwa. Nimepata tumbo la kuharisha vibaya, yaani nimeshindwa kuvumilia. Kwa hiyo kilichonipata Mungu wangu ndo anajua. Ni maumivu tu, kwa sababu pia na mimi ni mzazi. Lakini huwezi kujua kwa nini mama alimchapa, kwa sababu hata sisi tunachapa watoto. Yawezekana kweli alimkosea kitu kikubwa. Niko na mama mzazi hapa wa mtoto, atatuambia nini haswa kilichosababisha hata awe anamwadhibu mtoto wake kwa kiasi kile. Mami, hebu tuambie majina yako.
Naitwa Davina Fidelis.
Unaitwa nani?
Davina Fidelis.
Anaitwa Davina, jina la mtoto wangu. Aha, Davina. Wewe una miaka mingapi?
32.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Mume wako yuko wapi?
Naishi mwenyewe na watoto wangu.
Baba yao yuko wapi?
Sijui.
Mlitengana au ulipata tu ujauzito?
Tulitengana.
Mlikuwa mnaishi pamoja? Hebu nieleze historia ya maisha yako unayoishi na watoto.
Historia yangu mimi nafanya biashara ndogo ndogo
Biashara gani?
ya maziwa fresh na mgando. Huwa nakuwa natoka naenda kubangaiza, narudi naishi na watoto wangu wawili. Lakini katika kuishi na
Huyo mtoto wako kwanza anaitwa nani?
Gift, Giveness
Na wa pili? Okay. Gift ana miaka mingapi?
10 la 4,
Anasoma darasa la ngapi? Ehe, na mwingine?
ana mwaka mmoja na miezi 6.
Ehe, hebu niambie. Ehe, then kwa hiyo unaishi na watoto wako. Mimi natamani kwenda moja kwa moja kwenye tatizo la Gift. Kwa nini Gift ana makovu mapya na ya zamani na ya zamani na ya zamani? Amekuwa akikukosea nini kikubwa ambacho umekuwa ukimwadhibu kiasi kile ambacho umemwadhibu?
Huwa namwadhibu, lakini kwa siku ya juzi alitoka shule, nikawa namuuliza Kuna kitu kilipotea humu ndani.
Kitu gani?
Nilipoteza hela, nikamwambia niambie ukweli.
Shilingi ngapi?
2000. Nikamwambia niambie ukweli. Akaniambia hajachukua. Na mimi naishi na yeye humu ndani. Akaniambia hajachukua. Mimi mtoto wangu ana asili ya uongo. Alafu kuna vitabia vingine mimi kama mzazi siwezi kuvisema. Mwanangu mimi ndo namlea.
Vitabia gani? Hebu natamani uviniambie ili angalau maana naweza nikaumwa tena tumbo lingine la kuharisha pashoga yangu. Naweza nikafa.
Huyu mtoto wangu huwa nikitoka. Kwanza kabla sijatoka, hata ukimpa daftari kwenda shule, anaenda shule, lakini akienda anarudi ana daftari. Nimeshanunua madaftari muda mwingi, namwambia mwanangu, unaona mimi ndo nahangaika mama yako. Huna baba wa kukufanya labda useme nikisema kwa baba, ana mama anatoa. Akawa nisikie. Nikaendaga mpaka shuleni, namfuatilia, nikachoka, yani nikamkatia tamaa mwanangu. Nikatoka huko, yani anaweza akakuzushia kitu mpaka ukachanganyikiwa, anakutangaza vibaya hata kwa watu.
Aliwahi kukutangaza nini?
Vingi unaweza kuna siku nilimwambia afue nguo zake za ndani. Nikamwambia ufue hizi nguo, mimi naenda wapi? Kwenye maziwa. Alivyotoa akuzifua na socks, akuzifua. Nikaenda, nikarudi nikakuta chafu, nikaja nikamchapa. Nikamchapa tu kichapo cha kawaida.
Ambacho ndio hicho kipindi ulimchoma hapa, kwa sababu hapa ana kovu la zamani kidogo.
Hakuchomwa.
Ili kovu la hapo ulimchoma kwa ajili ya nini? Ambalo limeshapona.
Hajachomwa.
Lipo pale nitakuonyesha.
Hajachomwa, mimi
Okay, ni fimbo ilimchubua.
sikumchoma. Alikuja kunani akajikwaruza kwenye mlango, kuna msumari tunaofungia usiku.
Ukamkwaruza hapa kifuani. Lakini yeye mwenyewe, kwa hiyo hata kusema kwamba ulimchoma na kisu amekusingizia pia eh?
Yani mimi ninachojua kisu nimekishika tu juzi kwa sababu nilimwambia sema ukweli, hataki. Siku hiyo akaenda chini akamwona huyo mama yule na huyo balozi wetu. Akaenda kwa yule mama akamwambia, mama ana roho mbaya amenipiga. Wakati namchapa akakimbia akaudondokea hivi mkono ukawa umeumuka. Akamwambia hivi yule mama, mama ana roho mbaya, anajifanya anasali anasali nini, ana roho mbaya, akanipiga akaniambia nimfulie chupi zake. Wakamuuliza kwa nini amekupiga, akaniambia ameniambia nimfulie chupi zake na tight, ndio maana akanipiga. Kweli hawa hawakuniambia, ila nilikuja kuambiwa na jirani mwingine, akasema mwache kumpiga. Nikasema wala simpigi tena, nilikuwa tu namkanya kama mwanangu, hii kupata ile nani imetokea tu bahati mbaya.
Aha. Kwa hiyo alivyoenda akamwambia balozi, akamwambia na kina mama wengine.
Alimwambia huyo pale, huyo mama Saida.
Alimwambia yupi? Okay, Mama Saida. Baada ya kwenda kumwambia Mama Saida, Mama Saida alikuja akakwambia wewe?
Hakuniambia.
Aliyekwambia wewe ni nani?
Mama mmoja yuko, mtoto wangu yupo, mtoto wa dada yangu ndiye alienda akamkuta pale.
Okay. Baada ya kujua kwamba mtoto wako amesema wewe una roho mbaya, umekuwa ukimchapa, umemwambia fue nguo zako za ndani, yote aliyosema ya uongo. Kwa hiyo ulimpa adhabu gani?
Sikumpiga tena. Nilikuwemo mimi na mtoto wa dada yangu anaitwa Viki, na dada mmoja alikuwa anaishi hiyo nyumba anaitwa Mama Mary.
Haukumpiga tena.
Sikumpiga.
Kwa hiyo hizo alama za visu sasa hivi na kuungua,
Hiyo ni nyuma kabisa, wala hii ni juzi.
hii ya kumuunguza ni juzi.
Hii ni juzi.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Yaani nilikusanya makosa mengi mengi. Kwanza ana tabia ya kulala na watoto wa kiume. Hata nikikwambia avue hapa, ninasikia uchungu mnavyokuja kuni. Huyu ni mtoto wangu wa kuzaa, sijamuokota wala sikupewa na mtu. Mimi nimemzaa, niko salama. Hivi leo hii akipimwa akakutana ukimwi, mimi nasemaje? Naielezeaje jamii? Natoka, kuna siku natoka usiku narudi saa 4 mtoto hayupo. Narudi usiku Gift nagonga, hayumo ndani. Najiuliza anatoka wapi, namuuliza asemi. Gift ulikuwa umeenda wapi? Asemi. Siku ya siku waliwahi kumkuta na mtoto wa mama mwenye nyumba hiyo huko nyuma yuko anamlala. Jamani wa mama naumia, sio kwamba nilimchoma mwanangu, sipendi.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie Mama Gift. Yaani unavyolia mimi nasikia tu kucheka.
Ndio najua tutasema ni
Kwa sababu mimi pia, yaani umri wa mtoto wako ndio umri wa mtoto wangu. Yaani wewe unaitwa Davina.
Jina la mtoto wangu mimi anaitwa Davina, lakini miaka ya mwanao ndo miaka ya mtoto wangu. Tunaambiwa jinsi umleavyo mtoto wako ndivyo eh?
Hakuwavyo.
Kwa hiyo ulivyoanza kumlea akiwa mdogo, akiwa na mwaka, miezi mpaka miaka 3 mpaka 10, ndivyo alivyofanyaje?
Hakuwavyo. Ndivyokuwa.
Alivyokuwa. Ina maana mtaa wote huu hakuna watoto wanaolingana na Gift?
Wapo.
Wapo. Umeona wakiwa wanatandikwa na kufanyiwa vitendo kama hivi kwa sababu ya utundu walionao? Okay, fine. Uliwahi kumfuata balozi ukamwambia mwanangu amekuwa na kitabia hiki, naombeni mnisaidie? Au uliwahi kwenda shule ukawaambia walimu kuna tatizo hili na hili ambalo mwanangu analo, naombeni mnisaidie nyie kama walimu? Umeenda mara ngapi kwao?
Shuleni nilienda mara moja.
Mara moja. Walimwadhibu?
Ndiyo.
Ukaona haitoshi
Na mimi sikumwadhibu tena, ninavyokuambia hivi nimekuja kumwadhibu tena juzi tu.
juzi. Na balozi wako unamjua?
Huyo hapo.
Ulijaribu kuongea naye kama mama kaa kushauri?
Mimi sikuwahi kumweka chini kutoa siri za mtoto wangu.
Okay. Wewe una uhakika kama mtoto wako aliwahi kutembea na wanaume?
Ndio maana nakwambia
Ulivyogundua kwamba mtoto wako ametembea na wanaume tena wakubwa, si ndio?
ni kwa sababu wanamzidi, mmoja yuko form 2, mwingine yuko darasa la 7, mwingine yuko.
Vizuri kabisa Mama Gift. Wakati uligundua ametembea na mtoto wa form 2, ulichukua uamuzi gani? Kuna sheria.
Nilimkanya yeye mwenyewe.
Ulimchunguza?
Ndiyo maana nakwambia nilimuona huko.
Unajua maana ya polisi? Kwa nini hukwenda polisi kutoa taarifa? Je, huyo mtoto wa form 2 bado yupo?
Alihama.
Alivyohama kahamia kwa mtoto mwingine wa form
Alihama yupo huko.
Lakini wakati unahisi anatembea naye, ulienda we polisi mpenzi?
Sikwenda polisi.
Kwa nini ukwenda polisi?
Kwa sababu nilijua nimemkanya mwanangu anaweza kuacha.
Na ulivyomkanya, ulimkanya na yule wa form 2? Eh?
Sikumkanya wa form 2. Mimi nilimkanya wa kwangu.
Kwa ulimkanya mwanao kwa kunoa visu na kumchoma, kuchoma moto visu na kumbandika. Hiyo ndio ilikuwa nani sahihi kumkanya mtoto?
Hapana, sikumchoma kwa hiyo.
Okay. Mama Gift, wewe ni mpishi, si unapikaga? Si unabandika chakula jikoni? Ulishawahi kuungua kidogo ukasikia maumivu yake? Yaani ile unapoungua au unakanyaga mkaa chap ukasikia yale maumivu. Ulishawahi kufikiria kufanya?
Ndiyo.
Huwa unasikiaje?
Vibaya.
Unasikia vibaya. Sasa hebu leo mtoto wako mikono yote umechoma, mdomo wote umechoma, mashavu yote umeunguza, kifua umechoma. Hebu wewe umejaribu kuchukua maumivu yake anayoyapata wakati umeanza kumchoma hapa, anakuomba msamaha, mama nisamee. Tena anaita jina la mama. Ukarudia kumchoma huku, mama nisamee. Ukamchoma mgongoni, mama nisamee. Ukamchoma mkono wa kwanza, anaendelea kuambia mama nisamee. Ukamchoma na mkono mwingine, anaendelea kusema mama nisamee. Unajua nakuona kama adui. Hapa ni nyumbani kwako umepanga.
Panga.
Mwenye nyumba yako nani?
Yuko Kilimahewa.
Majirani zako wapo? Wamekuwa wakimsikia Gift anavolia,
Ndiyo.
lakini hawasubutu kuingia kwa sababu mama wewe unaweza na wenyewe ukawapiga au?
Wana.
Walishawahi kukuambia muache mtoto?
Msamehe, ndiyo.
Wanakwambia. Sasa kwa nini usiwe unamsamehe mtoto kajifunza?
Namsamehe.
Umemsamehe hivyo kweli Mama Gift? Okay, tuyamalize ili tuweze kwenda kumsaidia mtoto anahitaji matibabu. Unaweza kunipa ripoti za mtoto wako za shule
Ripoti ya mwaka jana sikuifuata.
mwaka juzi?
Niliifuata, ndo ni moja, sikuifuata
Okay. Kwa hiyo ya mwaka jana kwa nini hukufuata kama kweli unampenda Gift?
mwaka jana sikuwepo.
Hukuwepo. Oho.
Wakati
Lakini baadaye baada ya mwaka, kwa sababu hata ukienda leo wanakupa. Ulienda kuifuata? Unasema naenda shule anaishia njiani, hata ripoti yake huijui.
sijakwambia anaishia njiani. Anafika ila sasa anapoteza madaftari. Ukimpa madaftari leo kesho arudi nayo. Ukinunua mengine harudi nayo. Hivyo hivyo. Sijakwambia kwamba haendi shule.
Okay. Mama Gift, kwa ulichokifanya. Huyu ni mtoto wako wa kumzaa, si ndio? Hivi unajua ukishamzaa mtoto ni wa kwako, lakini ukimkosea ni wa jamhuri. Unajua jamhuri inaweza kakunyang'anya mtoto na akawa si wa kwako kabisa.
Ndio.
Sasa kama unajua hivyo, kwa nini umwadhibu mtoto kiasi hiki?
Nilipitiwa.
Unakunywa pombe?
Sinywagi.
Unavuta bangi?
Sijawahi kuvuta.
Unavuta sigara?
Sijui.
Unatumia kilevi gani?
Sina kilevi chochote.
Aha, ulevi wako ni unaumalizia kwa huyo mtoto.
Ulevi?
Yaani ulevi wako wewe ni kupiga watoto? Kila mtu ana ulevi wake. Kuna wanaume hawanywi pombe lakini ni wanapenda wanawake, si ndio? Lakini kuna wanawake hawanywi, hawapati ulevi wowote, lakini hasira zao zile, kwa sababu hawapati chochote, wana hasira na baba zao waliowaacha, wana hasira na kila kitu, hasira zote anamalizia mtoto. Ndicho anachokifanya kwa Gift.
Sio kwamba nina hasira na mwanangu Da Flora. Huyu mtoto ni wa kwangu, nimemzaa. Nilijua na hivi nilikuwa
Unamkanya kama mtoto.
namkanya.
Baada ya kumchoma, umempeleka hospitali gani?
Nilikuwa na dawa nilimpa akameza na nyingine ipo na mpaka.
Dawa gani unampaka?
Iko hapo.
Kailete. Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Kuna wakati mwingine mnakutana na mimi nikiwa naongea nikiwa nakasirika, alafu wengine mnanigombeza, wengine mnanitukana, lakini hali hii hapa huwezi kuvumilia hata kidogo. Hii ndio dawa unayompaka. Ulipewa na nani?
Nilinunua dukani.
Uliambiwa, aliyekuuzia hii dawa ulimwambia una tatizo gani?
Ya moto.
Ya kuungua. Dawa yenyewe unaona iko wazi. Si umeona ni wazi?
Tulikuwa tunampaka muda sio mrefu. Tulikuwa tunampaka muda sio mrefu.
Na baada ya kumchapa na kumfanyia adhabu zote hizo, bado umelala nje ukamwacha mwenyewe. Shoga yangu, inakuaje mama?
Ni kwamba nilivyo mnani nilipigiwa simu niende nikafue Buhongwa. Nikaenda Buhongwa, kufika Buhongwa ni kwa ndani. Nikaenda nikafua nguo zikabaki, jana nikazimalizia nikaja.
Kwa hiyo ukaona ni kweli huyu mtoto alivyoumia alale ndani mwenyewe ma.
Jana asubuhi. Kulala mwenyewe nilimwambia mtu naomba unisaidie kulala na mwanangu ndani.
Akalala na mdogo wake. Akalala ndani na mdogo wake.
Mdogo wake yupo.
Si huyu mtoto mwingine, si una watoto wawili?
Nilienda naye.
Kwa hiyo kwa sababu Gift ndo humpendi ukamwacha na hali hii uliyomnyoosha nayo. Mimi natamani kungekuwa na kasheria jamani. Hivi mnanielewa? Mnamuelewa huyu dada? Natamani kungekuwa na kasheria, umemfinya mtu shavu hili na wewe ufinywe shavu hili ili uyasikie yale maumivu. Kwa sababu maumivu alionao mtoto hakuna anayeweza kujua. Hapa hawezi kufungua mdomo vizuri kula. Mwangalieni mnamuona. Angalia macho, angalia mashavu, angalia mkono. Mtoto ameadhibiwa kila mahali. Nyie kama majirani mnaoishi huku, hili kwa nini mnaliona mnalifumbia macho? Dada, tukufanye nini? Davina, tukufanye nini?
Abe, mimi naomba mnisamehe, sintarudia tena.
Tukusamee, hautorudia tena. Na haya maumivu alionayo Gift,
Nitamtibisha.
tamtibisha.
Ndio.
Unajua tukikuacha na huyu mdogo utakuja kumfanya hivi? Na tena tukikuacha utavunja na huo mguu wa Gift.
Hapana.
Kwa sababu tu alienda kusema kwamba ulisema akufulie, ukamfanya hivyo. Je, sasa hivi imeshasambaa kwamba mtoto amepigwa, amekujazia watu. Tukikuachia tutakuta amekata na hivyo vidole vilivyobaki hapo mkononi kwake. Sasa inabidi twende mimi na wewe twende hospitali tumpeleke mtoto apate huduma. Akitibiwa na shilingi 20,000 unanirudishia. Natoa hela zangu unanirudishia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Akipewa huduma yoyote unanirudishia pesa yangu. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi naona kwenye hapo umeshindwa kuongea.
Hapana, sijashindwa kuongea.
Kwa hiyo nifanyeje? Nikuache umpake hizi dawa ambazo hazina kiwango? Nikuache umtibishe na dawa ambayo daktari hajaandika? Wewe huyu mtoto ndani unajua ameumia kiasi gani? Unampaka paka tu. Unajua hawa majirani zako ni watu wema, hao wangeshakupiga vibaya mno. Unajua wamekuonea huruma sana. Na pale walipo wanatamani kukupiga. Lakini sheria tu kwamba kuna kamera, kuna nini. Lakini hawa wanaume hapa na wanawake waliojazana hapa wanaweza wakakupiga. Kuna wengine walikuwa hawajui, ndo wameona leo.
Mama Gift, jiangalie. Tunaondoka wote. Hela nitakwenda kumtibu, naenda tunaenda wote hospitali. Hela nitamtibia mtoto wako, utanirudishia kwa vyovyote vile.
Ngoja nikwambie.
Utauza hata simu, sitaki uniambie kitu.
Kukurudishia nitakurudishia, lakini kwa sasa sina hela.
Utaleta tu. Yaani ni hivi, utauza simu, utauza hicho kitenge ulichovaa, utauza chochote, mtoto atibiwe. Kwa sababu wakati unamchapa na kumchoma visu, ulijua kabisa kuna kitu kitatokea. Unambandika mtoto kisu pande huu, unambandika huku. Unaona nyama zinatoka, unaendelea tu kumchoma na visu. Kweli, kweli mami. Alafu cheki ulivyo mrembo. Jamani, mimi naomba kwanza niongee na mwanaume. Sababu yawezekana sisi wanawake siku hizi na tumeshakuwa mafedhuli, sijui tumekuwaje. Habari yako anko?
Salama.
Hebu tuambie majina yako.
Mimi naitwa Gerard Mabagara, ni mkaaji wa mtaa wa Kiloleli B.
Ndio. Kilole B ndio huko eh?
Kiloleli B.
Na tatizo la huyu mtoto ulikuwa umeshalisikia?
Hili tatizo nimelipata mimi usiku wa kuamkia leo, kwa sababu huyu ni rafiki yake na mke wangu na kesi mahakama ya wilaya, mimi ndo mdhamini wake. Sasa huyu mama aliyemguza mwanaye
Nani mwenye kesi? Kesi ya nini?
waligomana sijui na majirani zake. Sasa akaniomba nimwekee dhamana mahakamani.
Aliwekwa ndani.
Aliwekwa ndani, kapelekwa Butimba, baadaye nikamchukua kwa limuvuoda, nikamtoa, nikamdhamini. Sasa kesi imekuwa ikiendelea. Sasa mimi katika mihangaiko nimerudi usiku, ndo napata habari kwamba mdhaminiwa wako alimuunguza mtoto, lakini dalili zinaonyesha ametoroka. Ukweli sikulala vizuri, ni kwa jinsi ninavyojua sheria, kidhamini mtu na mtu akatoroka, ina maana mzigo umebaki ni wa kwako. Nimeenda kanisani asubuhi, kweli ndani ya maombi yangu na hili nimeliomba kwamba Mungu nijalie nifanye nini, nifanikishe kumpata huyu kabla hata mambo ya janiwia magumu. Nimetoka kanisani nimeenda mjini, nilikuwa Mabatini, mwanamke ananipigia simu, mama fulani kapatikana maeneo haya, wai fast. Imebidi nichukue boda shilingi 5,000 kutoka huko kuja wapi? Kuja huko. Nipo hapa nilikuwa nawasiliana OCD namna gani nitamtoa hapa kumpeleka wapi? Lakini wamenipa huyu bwana, hawa ndo watu wa haki za watoto, ndo wamemtuma. Basi kama ninyi msingefika, huyu ndo alikuwa aje amchukue wampeleke pale kituoni wamwandikishe, basi then baadaye na mimi muda ukifika nikajivue dhamana.
Pole sana, lakini hongera pia.
Asante.
Okay, kitendo cha yule mtoto kuunguzwa kiasi kile, wewe kama baba umekionaje?
Mimi baada ya kufika humu ndani, siku zote najua ni mwanae, lakini kwa siku ya leo nimemuuliza tena, huyu ni mwanao wa kuzaa au ni mtoto wa ndugu yako unamlea? Kwa sababu kwa jinsi mtoto alivyo, hata kumwangalia, hata kama ni mtu yeyote yule, huwezi, hata kama mtoto amekosea namna gani, huwezi ukamfanya kiasi hicho. Ukweli mimi binafsi nilikuwa naambia hata majirani hapa, mimi ningekuwa yani, ndio maana hata sikusomea kwenda polisi, kwa sababu hasira nilizonazo, hata kama angekuwa ni mke wangu huyu, mimi labda naye ningekuwa nimeshamharibu. Kitendo alichokifanya kitendo cha kinyama kabisa, na hata humo ndani nimemwambia huu ni uuaji.
Asante sana kaka. Kaka, habari yako?
Nzuri, habari za huko?
Salama. Nimesikia wewe unafanya kazi ya yes, nimeona wale wa kuaminiwa. Okay.
Tanzania Foundation,
Wewe uko FKT?
FKT.
Wenzetu. Wewe katika matukio mshikaji tunayokutana nayo, hili kiboko.
Ndio. Kweli.
Unaonaje huyu mtoto?
Ameumizwa sana. Ni swala la ukatili, lakini sheria itafanya kazi yake. Labda alikuwa sijui mama amelewa, sijui anakuaje, labda ataangalia upande wa akili, lakini kamuumiza.
Nashukuru sana, nimekutana na mwenzangu hapa ambaye tunafanya kazi pamoja. Yeye anatoka Tanzania Foundation ambayo iko Kilimahewa, Kiloleli, ambapo mnafanya kazi kama sisi.
Kiloleli hapa.
Hivi sasa hivi mna watoto wangapi?
Tuna watoto kama 400 hivi
Mna watoto 400 na matukio kama haya mara nyingi mmekuwa mkikutana nayo.
tunakutana nayo, lakini ni jamii, upande wa jamii, sijui wajifunzi, sijui wanagafirika vipi.
Na ni nini sasa kifanyike? Kwa sababu kila siku yanakuja mapya, kila siku yanakuja mapya. Pamoja na kwamba kuna watu wanapiga, wanatoa taarifa, wanapiga kelele, watu wanaadhibiwa, lakini kila siku yanazidi. Nini kifanyike?
Mimi ningeshauri, naona hata akiachwa huyu mtoto hapa alivyofanyiwa, tumpeleke dawati, halafu polisi zeni watafanya utaratibu mwingine ili mtoto aweze kuokolewa.
Nashukuru sana bro. Kina mama mliofika kwenye eneo hili, mmemwona yule mtoto? Mnamwona huyu mtoto? Si mnamwona alivyofanyiwa?
Yaani sijui niongee, huyu nimeshaongea naye. Nataka niongee na mama mwingine ambaye anajua uchungu wa kuzaa. Si wewe ulikuwa wapi? Wewe una mtoto? Wewe una mtoto? Dada una mtoto? Okay. Hebu tuambie majina yako.
Mimi naitwa Anna Robert.
Anna, wewe unaishi wapi?
Naishi hapo jirani tu hapo mbele.
Huyu mama mnaishije naye hapa majirani?
Mimi kwa kweli huyu mama kidogo ni rafiki yangu. Lakini hii taarifa mimi nilikuwa sijapata kwa sababu jana tulikuwa na harusi hapo jirani yangu. Ila baada ya kutoka kuna mtu akaniambia, jamani, Mama Gift kafanyaje? Kamuunguza mwanae. Nikasema acha basi. Akasema kweli. Kwa moto, kwa maji. Akasema yani inasemekana sijui ni visu, sijui nini. Hata mtoto nilikuwa sijamuona. Ndio maana nimemuona hadi machozi yamenitoka. Lakini huo muda nimeamka asubuhi naendelea na vishughuli shughuli vyangu si. Sasa kuna mama tena hapo jirani akasema jamani, huyo mtoto sijui alilala kwake. Alafu huyo mtoto alikuja kuokotwa na huyo mama jirani. Sijui alikuwa anatorokea wapi.
Mtoto alikuwa anakimbia.
Usiku. Akaja kuokotwa na kijana wake na huyo mama jirani. Ndio akamrudisha akasema mama, mpokee huyu mtoto. Kama mama yake amemkimbia sasa mimi nitamlazaje? Mpeleke kwa balozi hapo. Yule mama sijui akampigia mwenyekiti simu, mwenyekiti akamwambia wewe mpokee. Huyu mtoto akalala pale kwa huyo mama ambaye mama yake na huyu binti. Mpaka asubuhi naenda pale wananiambia wamempeleka kwa balozi wetu hapo. Basi, yani sasa hivi ndani ananiambia kuna watu huku wamekuja, naona wanapeleza. Kumbe huyo mtoto ameunguzwa sijui toka Alhamisi, na huyo dada tulikuwa naye pale siku ya Ijumaa.
Yaani ameunguzwa hivi tangia wiki iliyopita Alhamis au juzi Alhamis?
Alhamisi ya juzi, leo si Jumapili.
Yeah.
Hii Alhamisi ya.
Nimesikia na kesi nyingine ya kupigana, sio ya kukorofishana na majirani. Ana tabia gani? Kwa nini haelewani na majirani zake?
Hiyo kesi sasa, hiyo kesi ilitelekeza maanake huyu alikuwa anasali pale kwa walokole. Sasa katika yale maombi waliokuwa wakiyaomba, ndio maana yule jirani yao ni wenyewe wanajua walikuwa wanaombaje katika kuomba kwao. Yule anayeshtakiana naye ikasemekana kwamba walikuwa wanamponda yule huyo mzee.
Huyo mchungaji?
Kwamba walikuwa wanamuongea huyo mtu ambaye anashtakiana naye sasa. Ndio wakashtakiana hivyo hivyo, wakapelekana kwa balozi mara nyingi, sio mara moja. Kesi hivyo hivyo muda mrefu, sijui kama ni mwaka jana. Nahisi nitoka mwaka jana hii kesi wameenda nayo hivyo hivyo, wameenda nayo hivyo hivyo mpaka hapa tu haya wakamkamata. Ile baada ya kujipeleka akakamatwa, maaskari wamesha kuja hapa, wamesha wakamata wakaenda. Kwa hiyo ndio kesi tunasikia ilikuwa bado iko mahakamani, wanaenda kuripoti, wanaenda kuripoti.
Asante sana mtazamaji, mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge. Sina polisi hapa, lakini nitamkamata mwenyewe pamoja na walioko hapa. Mwenyewe tutamfikisha polisi. Yaani huyu hanishindi hata kidogo, hata kidogo. Na mtoto atapata matibabu. Mtoto anaumiza sana. Hivi balozi, umekuwa ukiletewa mashtaka ya huyu dada mara ngapi kwa mwezi? Maana sasa is too much. Kuhusu vitu vingine kuna malalamiko mengine mengine mengine. Umekuwa ukipata mashtaka kwa huyu mama ya kuhusiana na nini na nini?
Taarifa iliyopo ya hiyo kesi ya huyo baba anayosema ni ya huyo na jirani yake. Ndio hiyo kesi hiyo tunayoipata pamoja na hii sasa.
Ni mama yupi yule ambaye inasemekana mtoto alimwambia mama amemwambia afue nguo zake za ndani? Ni mama yupi? Huyu. Shoga. Wewe ndio ulimwambia mamake Gift kwamba mama amesema Gift alikuja kukuambia kwamba mama amesema nimfulie nguo?
Hata hicho kitu anachokiongea mimi sijawahi kuongea na mtoto wake. Sikijui wala mtoto sijui, hajaniambia mambo kama hayo kuwa mama aliniambia nikafue nguo. Ni uongo.
Sasa kwa nini aseme wewe?
Mimi sio jirani yake, waenda uulize majirani zake. Mimi siishi huku, naishi kule chini. Nitajua.
Sasa inakuwaje anakupointi wewe? Wewe mtoto wake anasoma na mtoto wako?
Hamna. Hasomi na wanangu wa kwake.
Na balozi, huyu mama alishawahi kukufuata akakwambia mtoto wake amebakwa na mtoto wa form 2?
Hapana, hapana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho anyway tutajua tukifika hospitali, lakini hata kama kilifanyika, huyu dada atakuwa na makosa. Kwa nini asiseme mtoto akaadhibiwa? Anakuja kumwadhibu mtoto wake badala yule aliyefanya ndo adhibiwe. Kwa hiyo mimi mtazamaji, sio polisi, sio mwanasheria, sio hakimu, lakini mimi ni mwanamke ambaye nimezaa.
Kuna chuki ambayo huyu mama anaitoa mahali anakuja kuimalizia kwa huyu mtoto. Kwa hiyo mengine tutakwenda tuyajue baada ya mtoto kupata matibabu na taratibu nyingine zote kufuatwa. Tutakwenda hospitali mimi, mama na mtoto, ikiwezekana na balozi au na kaka wa FKT hapa, tutaongozana naye twende hospitali. Nimesema hivi, nitakwenda kutoa hela mtoto atibiwe. Atalazwa, mama atalipa. Atachoma sindano, atanilipa. Atafanya nini? Atanilipa. Ili mradi tu mtoto atibiwe. Na hiyo ni ili tuweze kuondoka naye. Dada, chana nazo. Njoo mama, njoo, njoo. Na ile bomba nayo kutandika nayo iko wapi? Nionyeshe. Tafuta ile bomba. Fanya haraka. Itafute mpaka uipate. Nagiza. Hiyo hata polisi siku hizi hawatumia, waruhusiwi. Lakini mama anatumia hii kumtandikia mtoto. Hii anakupiga nayo wapi Gift?
Huwa ananipiga nayo matakoni.
Kwa hiyo matakoni umejaa alama wewe. Nani yuko tayari tumuonjeshe? Hebu njoo dogo, hebu njoo. Njoo, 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 njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Fimbo moja tu, uonje moja tu alafu tuambie inaumaje. Nani yuko tayari tumuonjeshe? Ah, sitaki kumuonjesha mamake. Njoo mwanangu, njoo, njoo. Njoo uonje, nakupa na zawadi kabisa. Ah, ehe. Sasa inashika sasa kaptula. Ehe. Hii fimbo inaumaje? Nataka tusikie inavyouma, si ndio? Nakuchapa kidogo tu, kidogo tu. Eh?
Aya.
Umesikiaje?
Inauma.
Eh?
Inauma.
Inauma sana.
Ndio.
Sasa hebu fikiria Gift anachapa na hiyo mara 10.
Pole.
Mwambie tena.
Pole.
Gift, kama nilivyomchapa ndivyo hivyo anavyokuchapa, wanakuchapa zaidi. Zaidi. Zile za nguvu zaidi.
Ndio.
Mwanangu. Mwanangu umetisha. Da. Yaani imeuma eh? Jamani hili ni kitu linauma jamani. Okay, basi twende tuweze. Twende. Funga mlango wako.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee.
Najua. Mtazamaji, ndio tumeweza kuondoka kwa mama huyu na tunaelekea hospitali. Lakini wakati tunashuka kutoka kule mlimani, huyu ni jirani yake kabisa. Kuna kitu amesema kidogo kikawa kimenigusa. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Amri.
Amri, unaishi jirani na mama Gift?
Ndio.
Hebu tuambie, huyu mtoto ni anapoanza kupata hicho kipigo, mnasikia nini na inatokea nini baada ya kipigo?
Kifupi huwa anapigwa, anaambiwa asipige kelele. Kwa pia hata ukijaribu, yani ukijaribu kusema kwamba unatetea chochote, na wewe unafokewa. Unaambiwa usio mwanao, niache nifanye mambo yangu. So yani kifupi hiyo fimbo alokuonyesha hiyo, nahisi ni sijui niseme ni ndogo, maana huwa anapigwa na gogo fulani hivi kubwa, yani gogo kabisa, afu unakuta lina
Miti miti.
ya miti miti matawi matawi. Kwa
Yaani nyie vijana mkashindwa kumchukua mama mkamchapa.
dadangu, kuna mambo mengine unayangalia tu afu Unatulia sababu
Na hilo swala la kijana kuwa anamwingilia huyu mtoto, nyie mnalijuaje?
Hapana, mimi sifahamu chochote.
Na mlishawahi kusikia?
No, sijawahi.
Na huyu mtoto akishachapwa kweli aseme?
Asemi chochote, hawezi kuongea.
Nyie mkiwa mnaona matatizo kama haya, msiwe mnafumba macho. Au mmeshindwa kukuambia chukua mama huko ndani, chapa vibao, peleka polisi, si ndio? Au mnaogopa?
Hapana, sio kuogopa, ila kuna mambo mengine huwezi, yani huwezi jua ameanzia wapi mpaka ikafikia hivyo.
Kweli?
Yeah.
Mpaka afikie hapo. We tangu umekuwa, ngoja nikuulize swali. Si kuna wababa wanachapa wake zao kweli kweli?
Sio wenyewe tumechapwa sana.
Hata umechapwa Lakini mke amechapwa na mume.
sana, ila sio.
Ulishakukuta mke amechapwa kafiku vile?
Hapana.
Eh? Japo wapo, lakini ushakuona vile? Ingetokea wewe ndio baba wa huyu mtoto, alafu unaishi kwingine, mama anaishi kwingine. Mara umetokea ghafla ukakuta mtoto wako yuko hivyo.
Nikirudi na mimi namfanya hivyo hivyo alivyofanywa yeye. Yaani hivyo hivyo na mimi narudishia.
Unaona? Shukrani sana. Basi mtazamaji, tumeweza kufikia hapa. Majirani wameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Balozi amekuwa nasi bega kwa bega, na japokuwa bado hatujamwona mwenyekiti, lakini hawa tuliowaona wanatosha kabisa kusaidiana nasi. Na natoka hapa sasa tunakwenda kituo cha polisi. Wale ndio watakaoamua nini kifanyike, lakini kikubwa malaika huyu aweze kupata matibabu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, endelea kuungana nasi, nitakwambia nini kitakachoendelea baada ya hapa. Kumbuka mama na kesi nyingine iko mahakamani, lakini na hii inaongeza ile iliyoko mahakamani.
Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.